بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi, tuko kwenye fani ya historia au tarehe, ambapo tunaangalia mada zilizomo katika kidato cha nne, tukiwa tunaangazia mada ndogo ya mwisho ambayo inahusiana na kuingia kwa Uislamu Tanzania na Afrika Mashariki. Tumeshaangalia mambo mengi na sasa hivi tunaangalia juu ya Tanzania ambayo iko huru, yale yanayojiri katika harakati za kuona kwamba Uislamu unatekelezwa kwa vitendo. Tumeona mtafaruku uliozuka ambao umepelekea BAKWATA kuanzishwa, na vile vile tumeona yale yaliyojiri baada ya serikali ya awamu ya pili kutaka kusuluhisha mgogoro uliojitokeza kwa kuanzishwa jumuiya nyingi ambazo BAKWATA iliomba jumuiya hizo zidhibitiwe. Lakini rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwa hekima kabisa akasema, mimi kwenye chama nimekubali vyama vingi ili tuweze kushindana na ninyi pia shindaneni katika hayo. Na kwa hiyo akaruhusu zile taasisi zilizosajiliwa ziendelee na kazi. Lakini Waislamu wakasema hapana, bado kuna haja ya kushughulika na BAKWATA ili iweze kufanya kazi zinazokusudiwa za Waislamu. Lakini ilipofuatiliwa walikataa, na badala yake suluhu ile ilipelekea kuanzishwa baraza jingine ambalo linaitwa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Sasa baada ya hapo tuliona kwamba pamoja na kuanzishwa hizo jumuiya na kuruhusiwa, lakini bado kuna tatizo la uongozi unaoheshimika na pande zote. Kwa hiyo Central Authority mpaka leo hakuna, na matokeo yake matatizo mengi yamejitokeza. Nimesema katika kipindi kilichopita kwamba tatizo la kwanza ni kwamba hakuna mipango ya kazi kulingana na mahitaji ya umma wa Uislamu, na pili, hakuna utaratibu wa kufunza na kuwalea watu kuelekea kwenye kusimamisha Uislamu, na tatu, kusema na kulalamika kumekuwa ni kwingi kuliko kupanga na kutenda. Jambo jingine ambalo tunaliongeza katika kipindi cha leo, kutokana na kukosekana kwa mafunzo ya uongozi wa pamoja, Waislamu wamekuwa wakifanya mambo kwa jazba. Hali imekuwa ikisababisha Waislamu madhara makubwa, nimesema ikiwepo kama mabucha ya nguruwe mwaka 1993 na mauaji ya Mwembe Chai mwaka 1998. Kutokana na kukosekana kwa malengo na mipango ya pamoja, Waislamu nchi hii wamekuwa hawapigi hatua yoyote ya maendeleo ya pamoja inayolandana na kasi ya adui. Kwa kukosa malengo na mipango ya pamoja, Waislamu wamekuwa wakiingizwa kwenye ajenda za watu wengine na wakamalizia muda na nguvu zao humo. Ajenda za OIC, ajenda za kazi zimewashughulisha sana Waislamu. Hebu tuangalie kwa muhtasari kadhia ya mabucha ya nguruwe ya mwaka 1993. Katika kuwachokoza na kuwadhalilisha Waislamu, ilifikia mahali Wakristo kuachia huru mifugo yao ya nguruwe kuchafua mazingira ya Waislamu hadi kuingia msikitini Ubungo, Darajani na Mabibo karibu na hostel ya vyuo vikuu. Pia Wakristo walifikia hatua ya kufungua mabucha ya nyama ya nguruwe sambamba na mabucha ya nyama halali, kiasi kwamba mtoto akitumwa nyama hawezi kutofautisha nyama ya nguruwe na ya ng'ombe au mbuzi. Kwa namna hiyo ilitokea kwa mara ya kadhaa watoto wa Kiislamu kununua nyama ya nguruwe kwenye bucha la Mbokom Center, Manzese, Tandale. Hili suala la ufugaji na uuzaji wa nyama ya nguruwe katikati ya makazi ya Waislamu si suala geni hapa Tanzania, bali ni sera ya serikali za mfumo Kristo tangu wakati wa mkoloni. Katika kuupiga vita Uislamu, ufugaji wa nguruwe ulitumika kama miongoni mwa zana za kudhibiti Uislamu usienee, kama tunajifunza kutokana na waraka uliotolewa Dar es Salaam na gavana wa Kijerumani Schnee tarehe 13 Oktoba mwaka 1913.
Kwenda kwa wakuu wa wilaya zote za Tanganyika na wakuu wote wa vituo vya kijeshi. Waraka huo uliagiza: mnaombwa mlete taarifa katika kipindi cha miezi 3 tokea kupokea waraka huu. Taarifa hiyo ieleze mambo gani wanaweza kufanyiwa watumishi wa serikali na walimu wa serikali ili kuzuia kuenea kwa mafunzo ya Uislamu. Je, mnadhani inawezekana kutunga sheria ya kupiga marufuku Uislamu? Bila shaka inawezekana kutunga sheria ambayo itawazuia walimu wa Uislamu wastahiriwe, kuwazuia kuhubiri msikitini na kadhalika. Watumishi wengine wa serikali itabidi wahusike na sheria hiyo. Wataalamu wameshauri kuwa wenyeji, yani natives, washauriwe na watiwe hima kufuga nguruwe, kwani kwa kufanya hivyo ueneaji wa Uislamu utasimamishwa. Wazo hili lifikiriwe pia. Kwa hiyo Waislamu wa Dar es Salaam hawakuridhika na uchokozi huu wa ufugaji holela wa nguruwe na ufunguaji holela wa mabucha ya nyama ya nguruwe. Waislamu wa Ubungo Kisiwani walioathiriwa na ufugaji holela wa nguruwe hadi nguruwe kukutwa amefia msikitini mwao tarehe 2 Juni mwaka 1987 walipeleka malalamiko yao kwa Rais Mwinyi kwa niaba ya wakazi wote wa Ubungo Kisiwani kama ifuatavyo: yahusu ufugaji mbaya wa nguruwe katika eneo hili la Ubungo Kisiwani. Mtukufu Rais, kichwa cha habari hapo juu cha husika. Tunayo heshima kubwa kutuma barua yetu ya malalamiko ya wanyama hao mbele yako ili utusaidie kutupatia ufumbuzi wa swala hili. Mtukufu Rais, wanyama hao wanafugwa katika sehemu za kuishi. Wafugaji wa wanyama hawa kwa hakika wanatunyanyasa sana tusiowatumia wanyama hao, hususan sisi Waislamu. Wanatembea ovyo majumbani mwetu, wanalamba vyombo makaroni mwetu, wanaingia misikitini na wanafia misikitini, jambo ambalo kwa sisi Waislamu ni baya sana tena sana. Mtukufu Rais, tumeshapeleka malalamiko yetu haya kwa katibu kata tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 1985. Hatimaye tumepeleka barua ya malalamiko kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1986. Hata hivyo hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Mtukufu Rais, sisi wenye majina hapa chini tunatuma malalamiko haya ya kuomba waondolewe nguruwe hawa wapelekwe sehemu ambazo hazitaleta maudhi kwa niaba ya wakazi wote wa eneo hili. Mtukufu Rais, tunakuomba utusaidie kututatulia matatizo yetu kikamilifu Waislamu tulio mashakani. Pamoja na barua hii hapa tunaambatanisha nakala za barua za malalamiko yetu kama uthibitisho wa madai haya. Hata baada ya kuandika barua hii, bado ufumbuzi wa ufugaji holela wa nguruwe haukupatikana. Tumenukuu barua hii hapa ili kuonesha ni kiasi gani Waislamu wa nchi hii wamekuwa wakiwavumilia wananchi wenzao wa Kristo ili tu upatikane uelewano wa kijamii. Mashuleni, vyuoni na jeshini, ufugaji wa nguruwe umefanywa mradi mkubwa. Mara nyingi vijana wa Kiislamu hulazimishwa kushiriki katika mradi huu. Hata wale wanaosamehewa kushiriki kwenye mradi huu baada ya kuvutana sana na uongozi, baadhi ya shule au vyuo bado hawajaweza kuepukana na nguruwe, kwani shule nyingi huamua kuwalisha wanafunzi nyama ya nguruwe na kutumia vyombo vile vile vinavyotumiwa na wanafunzi wote wa Waislamu wakiwemo. Pia pato linalotokana na miradi ya nguruwe huchanganywa katika mfuko wa shule au chuo ambapo hutumika kwa wanafunzi wote. Kuna kesi nyingi sana za wanafunzi wa Kiislamu kulazimishwa kushiriki katika mradi wa nguruwe na upikwaji wa nyama ya nguruwe shuleni au vyuoni kwa kutumia vyombo vile vile vya wanafunzi wote. Kesi ya shule ya sekondari ya Rungwe ni miongoni mwa kesi hizo, kama mwalimu Muislamu wa shule hiyo alivyolalamika katika gazeti la Daily News la tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1988 ukurasa wa 5. Rungwe Secondary School is among the best schools in the United Republic due to its best performance in both academic and development projects. But what has spoiled the school's good image is the headmaster's dictatorial decision to include pork on the students' menu, disregarding the fact that the school is composed of both Christians and Muslims. How can pork be cooked in the same utensils used to cook food eaten by non-Christians, namely Muslim students? Doesn't the headmaster know this is against the teachings of Quran? Tafsiri ni kwamba shule ya sekondari Rungwe ni miongoni mwa shule bora katika Jamhuri ya Muungano kutokana na kufanya kwake vizuri katika masomo na katika miradi ya maendeleo. Lakini kinachoharibu jina zuri la shule ni maamuzi ya kibinafsi au ya kidikteta ya mwalimu mkuu kuingiza nyama ya nguruwe katika chakula cha wanafunzi bila kujali kuwa shule ina mchanganyiko wa wanafunzi wa Kristo na Waislamu? Nyama ya nguruwe itapikwaje kwa kutumia vyombo vile vile vinavyotumika kupikia chakula kinacholiwa na wanafunzi wote, Waislamu na Wakristo? Je, mkuu wa shule hafahamu kuwa hili ni kinyume na mafundisho ya Qur'ani? Dhidi ya shutuma hizi, mkuu wa shule alitoa jibu lifuatalo: The decision students to eat pork was made by the teaching staff in a staff meeting. The decision was communicated to the students through the school baraza on 21st 4th of 87. The Muslim students were involved and they allowed some of the school utensils to be used. Tafsiri: uamuzi wa kuwaruhusu wanafunzi wa Kristo kula nyama ya nguruwe ulitolewa na walimu katika mkutano wao uliofanyika tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 87. Uamuzi huu ulifikishwa kwa wanafunzi kwenye baraza la shule lilifanyika tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 87. Wanafunzi wa Waislamu walihusishwa na waliruhusu baadhi ya vyombo vya shule vitumiwe. Jibu hili la mkuu wa shule linaonyesha jinsi wanafunzi wa Waislamu wanavyokandamizwa mashuleni katika swala zima la kufuata dini yao vilivyo. Kuna maswali mengi ya kujiuliza juu ya ufugaji na ulaji wa nguruwe mashuleni na vyuoni ambapo kuna mchanganyiko wa wanafunzi wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa nini usichaguliwe mradi usioleta ubaguzi na ukandamizaji wa kundi la Waislamu? Kuna ulazima gani wa kupika nyama ya nguruwe shuleni au chuoni ambako kuna mchanganyiko wa wanafunzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Je, uchache wa wanafunzi Waislamu humo shuleni na vyuoni ndio unawafanya wastahiki kukosa haki na uhuru wao wa kuabudu? Na kwa nini Waislamu wawe wachache humo shuleni na vyuoni na ilhali kundi la Waislamu ndilo kubwa katika nchi? Wanafunzi Waislamu kushiriki katika miradi ya nguruwe au kula nguruwe ni kinyume na imani yao. Je, udugu wetu na umoja wetu vinapatikana tu wakati Waislamu wanapoidharau na kuibeza dini yao ya kuziunga mkono na kuziendeleza dini za wengine? Kuhusu kulishwa nyama ya nguruwe pale Mbokomu Center, Manzese Tandale, Waislamu wa mtaa ule walipeleka malalamiko yao kwa uongozi wa serikali ya mtaa hadi mkuu wa wilaya, ambapo pote walipuuza. Baada ya malalamiko yao kupuuzwa na serikali, vijana wanaharakati wa Kiislamu wa mkoa wa Dar es Salaam mkononi pale Manzese Tandale na kituo cha polisi. Serikali iliyopuuza malalamiko ya Waislamu walioichukua Waislamu yake, vyombo vyote vya habari vililaani Waislamu kwa kitendo kile. Zanzibar ile kama waziri wa mambo ya ndani kuwa zote kilichofuatia sio serikali kuwakamata wale vijana waliohusika na uvunjaji wa mabucha yale ambao walivunja mchana kweupe saa 11 alasiri, askari polisi na askari kanzu wakiwa wanawashuhudia, bali kuwa wakamata na kuwasweka ndani wanaharakati wote nchi nzima, wakiwemo wahadhiri Waislamu waliokuwa wakitumia Biblia, viongozi kadhalika. Wanaharakati na viongozi hao Waislamu walipofikishwa mahakamani pamoja na shtaka la kuvunja bucha la nguruwe la Mbokomu Center Manzese na lile la Magomeni, walisomewa mashtaka mengine ya kutengeneza mabomu kwa lengo la kulipua mabaa na kiwanda cha pombe cha Tanzania Breweries wilaya Dar es Salaam. Watuhumiwa walinyimwa dhamana na kubakishwa rumande takriban kwa kipindi cha miezi 6. Katika jambo la kushangaza ni kuwa mlalamikaji wa uvunjaji wa mabucha ya nguruwe alikuwa serikali badala ya mwenye mabucha yale. Watuhumiwa wa kutengeneza mabomu waliachiwa huru kwa kukosekana ushahidi, lakini wale walioshutumiwa kuvunja mabucha ya nyama ya nguruwe pale Manzese Magomeni, Dar es Salaam, ambao kihalisia hawakuhusika kabisa hata mchakato wa maandalizi, walihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja baada ya kutumia kifungo miezi 6. Hebu tuangalie mada nyingine ambayo ni mauaji ya Waislamu pale Mwembe Chai. Tutayaona haya katika kipindi chetu kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.